Kitu ambacho labda watu wamejisahau, naomba niwakumbushe. Chelsea ilikuwa inacheza na Arsenal. Arsenal ambayo last season walikosa ubingwa kwa tofauti ya alama 5 na Manchester City, ambapo Chelsea alipomaliza nafasi yao wanaijua wenyewe.
Naam.
Lakini pia hata huu msimu si kwamba Chelsea tumeuanza msimu katika huo ubora. Hapana, ni kwamba tupo kwenye process ya kuwa vizuri. Na Arsenal yupo kwenye process. Unajua Arsenal ni direct title contender. Lakini Chelsea ni kwamba hata top 4 wenyewe bado tunaomba Mungu, hatujui itakuwaje. Kwa hiyo ni issue kwamba Chelsea tume turn up kwa kiwango kikubwa ndani ya huu muda mchache. Ndani ya hizi game 3 4 za mwisho, Chelsea tumeonyesha kiwango cha tofauti ambacho watu wengi hawakukitarajia kutoka kwetu. Lakini tukisema tuongelee game husika dhidi ya Arsenal ni kwamba ukija kuangalia goli za Chelsea zilikuwa ni tunasema goli la kwanza isoke ni penalty na nini, lakini goli la pili ni individual mistake, kosa la goalkeeper wa Arsenal Raya. Alikuwa ametoka sana kalisahau goli, then Mykhailo Mudryk ni ubora wake alionao, kaona nafasi kaamua kuitumia. Lakini ukisema ongelee mechi kwa ujumla wake ni kwamba ilikuwa ni mechi ambayo mtu yoyote anaweza kashinda, ambaye atakayeweza kutumia nafasi vizuri, kwa maana haikuelemea upande mmoja.
Okay.
Si kwa upande wa Chelsea, labda Chelsea alikuwa na ameelemewa sana au labda Arsenal alikuwa ameelemewa sana, no. Lakini kitu kingine ukija kuangalia hata goli la kusawazisha la Arsenal ni kosa la goalkeeper wa Chelsea Martin nani Sanchez. Ile pasi aliyotoa ni pasi ambayo haikuwa na nguvu sana, then unamkuta mtu kama Declan Rice kwenye nafasi kama ile amefanya alichokifanya, goli. Goli la pili anakuja kusawazisha Trossard, ni individual mistake pia za walinzi wa Chelsea, kwa maana mpira unapigwa then wote ni kama kila mmoja alikuwa anaacha, anajua nyuma yake kuna mtu atauokoa, nyuma yake kuna mtu atauokoa, alafu wanakuja kugeuka wanakuta Trossard tayari yuko on point, tap in, mali imeingia golini. Lakini ukija kusema by mimi napenda naongelea upande wa Chelsea kwanza. Kwa nini? Naona ile pale katikati ni kama sasa Mauricio Pochettino ameanza kuamini Caicedo, ameanza kuamini Enzo pamoja na Carragher. Yaani kama ule utatu pale katikati ameanza sasa kuupata rasmi. Lakini pia kiwango bora cha bwana mdogo Cole Palmer kadri siku zinavyozidi kwenda anazidi kuwa bora. Naam, lakini Thiago Silva nahisi ametudanganya umri. Yaani mimi kadri ninavyozidi kumuona Thiago Silva na miaka yake naona kabisa huyu bro ni kama ndiye atakuwa mchezaji wa kwanza kujiongezea umri. Umri wake, kazi zake anazozifanya, sehemu ya kutumia akili anatumia akili, sehemu ya kutumia nguvu anatumia nguvu. Nafikiri kwa upande wa Chelsea watakuwa good in time. Lakini pia Arsenal sio timu ya kuibeza, sio kwamba kwa sababu ametoka sare 2-2 na Chelsea basi mtu ichukulie poa.
Okay.
No, yani Arsenal bado ataendelea kuwa title contender.
Okay.
Naam.
Kwa msimu huu.
Kwa msimu huu bado Arsenal anamweka kwenye title contender.
Safi sana. Okay.
Naam.
Sawa sawa. E bwana, unaikubali kauli ya Mogado, title contender, sio? Na nadhani atakuwa amefunguka kwa sababu ya kile ambacho Arsenal kilichoonekana ni kigumu kukifanya kwa misimu iliyopita anakifanya msimu huu. Yaani ukitaka kuwa bingwa lazima upate matokeo kwa wale ambao wanakufukuza nyuma, na anaweza wakawa wagumu. Manchester City, Chelsea, United, Liverpool, hata Spurs ambao mara nyingi tumeona wakiingia kwenye top 4, sio? Na wewe ni moja ya mtu ambaye leo hii unaweka mikono juu mwendo wa kimateka kwamba unampa ubingwa Arsenal msimu kutokana na kila ambacho anakifanya kwa hivi karibuni.
Ni bado mapema sana Edgar kusema kwamba mtu fulani atakuwa katika hii consistency kwa zaidi ya miaka sasa, ndo nakwenda kwa zaidi ya mechi 38.
Yaani zile timu zake ambazo unaziweka na Arsenal unamweka. Au usizunguke sana mzee wangu.
Kwa hiyo ninaweza kusema kwa namna msimu ulivyoisha, basi Arsenal unaweza ukaona kwamba anaweza akawa katika ile group la watu ambao akaweza akachallenge titles msimu huu hapa.
Okay.
Yeah.
Amekuwa na mwendelezo.
Sijataka kuzunguka.